Mtazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart, leo tunakuonyesha kazi iliyokamilika, imetengenezwa Songea kwa rafiki yetu, mteja wetu ndugu Ndunguru. Hii keji kama unavyoiona ni keji ya kuku 600 ambayo keji hii itatumika, unaweza akafuga kuku wa nyama, akipenda kuku wa mayai, akipenda kuku chotara kadiri yeye atakavyohitaji, lakini pia kadiri soko lake litakavyomuhitaji. Sasa basi, ukiwa unatazama video hii, unatazama keji hii nzuri ilivyotengenezwa kwa vifaa rahisi vinavyopatikana hapa Songea, lakini vile vile kwenye banda la kawaida kabisa limeweza kutengenezewa hizi keji hapa. Ndugu mtazamaji, utasikiliza faida, utaenda kujua faida za hizi keji zinazotengenezwa na Mkulima Smart.
Faida ya keji hizi za loko ni kwamba ni multipurpose, una uwezo wa kufugia kuanzia vifaranga hadi kuku anakuwa wakubwa. Una uwezo wa kufugia kuku wa nyama broiler, na una uwezo wa kufugia kuku layers wa mayai, na una uwezo wa kufugia kuku chotara, na una uwezo wa kufugia kuku wa kienyeji. Hiyo ndio faida ya keji ambazo tunazotengeneza sisi. Keji za Kichina ni keji ambazo inakulazimu sasa kwamba uanze kutumia, ununue keji za vifaranga, na baada ya kununua keji za vifaranga ununue tena keji za kuku wakubwa, ambapo sasa unajikuta unapunguza, unakuwa na gharama kubwa ya baadaye zile keji za vifaranga kuzidampo kusikojulikana na kuanza kutumia tena za kuku wakubwa. Lakini za kwetu ni keji ambazo una uwezo wa kuanza kuzitumia wakiwa vifaranga mpaka wakiwa wakubwa, wanaishi umo umo katika makazi yao ya local cage. Faida nyingine ya keji zetu za local ni kwamba zinakurahisishia utoaji wa kinyesi, yani ambavyo wakijisaidia kama utakavyoenda kuona kwenye chaneli yetu, yule mfanyakazi anatoa kile kinyesi kwenye hizo bati za mwanga. Tunatumia bati za mwanga, hatutumii bati zile kali kwa sababu zinakuwa na makali, zinaweza zikamkata mtu. Tunatumia hizi za mwanga kama swali lako ulivyoniuliza, kwa nini tutumie bati hizi tusitumie bati za kawaida. Faida hizi bati ni za plastiki, kwa hiyo zinapokuwa na kinyesi ni rahisi kubebeka na kwenda kutupa na kurudishia. Lakini kwa keji za Kichina itakulazimu kwanza uchimbe shimo ambalo litakuwa na sentimita 30 kutoka underground ya juu kwenda chini, ambapo yale kinyesi chote kitakuwa kinakusanyika mle, alafu unaenda kutoa. Lakini kama utaamua kuziweka bila kuchimba shimo, wale kuku wa chini, ile ngazi ya chini ya kwanza, wataathirika sana, kwa sababu kinyesi cha wale wa juu kitakuwa kinadondoka pale pale katikati, na ukichelewa kukitoa kile kinyesi utasababisha magonjwa kwenye ile cage, ile floor ya chini, ile ngazi ya chini. Kwa hiyo hiyo ndo faida ya local cage.
Sisi Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.